Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh. Musa aliongoza wana Israeli safari ya Kanaani, alimsikiliza Mungu, alipiga mwamba, mwamba ukatoa maji, bahari ikagawanyika, miujiza ya Yesu hata nyakati za leo. Mungu kamtuma Robati, mtumishi wa Mungu, aiongoze Kanaani, anahubiri kweli, anahubiri neno, tusivae mawigi, tusiweke mikorogo, miujiza ifanyike. Mchungaji askofu, mchungaji, ihubiri kweli, usiogope neno, miujiza ifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani nyimbo hii naipenda sana sana sana. Hubiri kweli, usiogope. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Kabla hatujaanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama sana wakati kama huu tuko mbele zako Bwana. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Bali uwezo wako Mungu ukashuke katikati yetu, tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Tunasoma Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza, na unasema, tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa Mungu, kuwa kama Mungu wa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa na nabii wako. Mungu akamwambia, Bwana akamwambia Musa, nimekufanya leo, yani nimekufanya kuwa kama Mungu wa Farao. Maana yake Farao alikuwa anawazuia wana wa Israeli wasiende nchi ya Kanaani. Sasa Mungu akamtuma mtumishi wake, nenda, yani wewe ukawe Mungu wa Farao. Amewazuia wana wa Israeli wasije kwenye nchi ya Kanaani, wasimtumikie Mungu. Wako kwenye shughuli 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 kila siku, wako kwenye biashara, wako kila siku ofisini, wako kila siku kwenye vyombo vyenye moto, wanafanya ukonda, wanafanya udereva, wako mashambani, wako kwenye mifugo. Akasema hapana, ninamtuma mtumishi wangu, lazima Farao awaachie wana wa Israeli, kwa sababu Farao alikuwa na shingo ngumu. Aliamini ya kuwa yeye anayo majeshi ya kumshinda Mungu, wakati Mungu wetu ni Bwana wa vita. Majeshi yako mbinguni yote, majeshi yote yako kule. Wachawi hawana uwezo, waganga hawana uwezo, mapepo hayana uwezo, washirikina hawana uwezo, Freemason haina uwezo, kwa sababu Yesu Kristo Mnazareti, Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye ushindi, alishinda msalabani, akafufuka siku ya tatu. Ni nani awezaye kusimama mbele za Bwana? Kamtuma mtumishi wake. Ndio maana nikawaimbia nyimbo. Musa aliongoza wana wa Israeli kabisa, alipiga mwamba, maji yakatoka, miujiza ya Yesu ikafanyika. Lakini kwa sababu ya wana wa Israeli hawakutaka kuamini kwamba Mungu yupo upande wao, walivushwa vizuri kabisa. Yani hiyo neema ningeipata mimi. Yani Mungu anakuvusha pa pa Unapita katikati ya bahari kabisa, maji yamejigawanyisha huko, unajikwaa kwenye mawe, unaanguka, unaamka, unavuka, unawaona maadui wanafika katikati ya bahari, wanamezwa na bahari. Bado natamani kurudi Misri, kwenye nchi yenye shida. Yaani Mungu amekupeleka kwenye nchi iliyojawa maziwa na asali. Mungu akamwambia, wewe Musa, yani nataka uwe Mungu wa Farao, nitakufanya uwe Mungu wa Farao. Farao hana uwezo, unatamka mamlaka tu. Wachawi moto kwa jina la Yesu, waganga moto kwa jina la Yesu, mapepo ya utambuzi toka, mapepo yanakutii na kufanya kuwa Mungu wa Farao kabisa. Ndugu yangu, Mungu sio wa mzamzaa. Mungu si wa mzamzaa. Watu wako kuzimu kula wanakuambia tunapotamka jina la Yesu matetemeko kubwa linashuka, wanaanza kulia, nani kachokoza huyo? Nani kamgusa yule mtu yule? Ni nani kavuruga mipango yetu? Nani katamka jina la huyu mtu? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Hawamuiti Yesu, wanamuita mtu yule, wanamuita yule jamaa, wanamuita yule bwana, kwa sababu wanajua wakitamka jina tu mambo yanaibika, viringa vya wachawi vinateketea, waganga wa kienyeji wanaanguka, wachawi wanaporomoka kutoka anga la saba, kutoka anga la pili, kutoka anga la tatu, kutoka baharini, kutoka ardhini, wanamezwa kwa jina la Yesu, kutoka makaburini wanamezwa. Mungu akamwambia, Bwana akanena na Musa, akamwambia sasa, ngoja nikwambie, ninataka ukawe Mungu wa Farao pamoja na ndugu yako Haruni atakuwa nabii. Ehe. Yaani haya maandiko yachukulie, usiyachukulie hivi. Kama unasoma kama gazeti, acha huo mchezo. Acha. Maana jina la Yesu hili leo tuna neema kabisa, tunahubiriwa. Jamani, zamani tulikuwa hatuna neema, lakini leo Mungu anakamata watumishi wanasema, wewe ukitaka kuiona mbingu acha michanganyo. Lakini kuna wengine nao wanakuja kwa njia yao, sawa, wanatenda miujiza vizuri, wanaponya watu, wanafufua wafu. Kwa nini hawahubiri kweli kwamba acha mawigi, acha marasta, acha ma-makeup, acha mikorogo, acha kiduku, acha bangi, acha sigara, acha mirege? Kwa nini watumishi wa Mungu tunashindwa kusema ukweli? Jamani, tuhubiri kweli, watu waokolewe, watu watoke kwenye dhambi. Siku yaja tutahukumiwa. Jamani, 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 watu wa Mungu tutahukumiwa hiyo siku. Hii ni kilio cha kusaga meno. Kuzimu halisi ipo na unyakuo umekaribia. Bwana Yesu yu karibu kuja, na akija hiyo siku, Yesu tusaidie, tutakuwa wapi? Wapi ambapo tutaweza kusimama na kujitetea kwamba mimi ni kwa mtumishi? Sawa, Mungu amekupa kipawa, unaombea watu, watu wanaokolewa, watu mapepo yanakutii, lakini kuna kitu kimoja, hiyo Biblia yako inasemaje? Mpaka unakaa na watu wenye viduku, unakaa na watu wenye mirege, unakaa na watu waliojipamba, umemkaribisha Yezebeli. Yawezekana muda mwingine unatumia miujiza ya Yezebeli, haitokani na Mungu. Yaani unahubiri masomo vizuri, mtumishi wa Mungu, nabii, unahubiri masomo ya Mungu, lakini unaingia makahaba, wanaingia humo, bado wanaroga, bado washirika wanatembea na wenzao, waimba kwaya, wanasheana humo humo, wanafanya mambo ya ajabu. Maana yake tumeshindwa kujua kusudi la Mungu. Mungu akamtuma Musa, Musa, nenda ukawe Mungu wa Farao. Na wewe umetumwa mtumishi hapo, nenda ukawe Mungu wa mataifa, waambie mataifa hao waache michanganyo. Ni mzee wa kanisa lakini ana wanawake saba. Haya, mtu anaingia ana kimini, anaingia na kimini, anaenda anakaa kiti cha mbele, mapaja yako nje, Makario amejikoboa, mapaja yanaonekana michirizi chirizi, amepigwa macho huku utafikiri amepigwa shoti, amepaka lipstick utafikiri ameanguka kwenye ndoo ya damu, lakini usemi, makucha yenyewe yamesimama kama ya kuku. Humwambii. Kwa nini usimwambie? Mwambie, hubiri kweli. Musa aliongoza wana Israeli safari ya Kanani, alimsikiliza Mungu, mwamba ukagawanyika. Akapiga mwamba, mwamba ukagawanyika, maji yakaja, muujiza wa Yesu katokea. Leo babu umeitwa katika utumishi, mama mwinjilisti, unahubiri nini wewe? Umekalia mafuta baraka, unakwenda Marekani, unakwenda Nigeria, unakwenda wewe unapanda sijui ndege, wewe unapanda farasi, wewe utakwenda kuzimu, sijui wewe unaenda kupandisha. Hiyo ndiko Mungu ndo alikutuma uhubiri hivyo. Toa, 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 ubarikiwe. Toa, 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 uone usiku wa leo Bwana Yesu atashuka. Bwana Yesu atarudi. Nakwambia wewe mama, nakwambia wewe baba, toa. Mungu ndo alikutuma uhubiri hivyo. Kwa nini unashindwa kutii kama Musa? Musa alitii. Musa alitii sauti ya Mungu. Leo tunaitwa, tunatoa mapepo, tunafufua wafu, tunafanya miujiza, lakini Biblia maandiko yanazungumzia mapambo kwamba acha. Mungu hataki mapambo, hataki, anataka utakatifu. Tuwe watakatifu kama yeye Mungu wa mbinguni. Hatutaki wakaa humo unaombea watu, unafufua watu, unahubiri watu wanaokolewa, unahubiri vya nini, lakini maandiko ya kusema nguo za utupu, mawigi, mikorogo, viduku, michanganyo, sigara, pombe, uzinzi, uasherati, uongo, uchawi, kiburi, hasira, mauaji, husemi. Oh, Yesu atusaidie. Mungu wa Israeli atusaidie. Mungu wa Ibrahimu atusaidie. Kwa nini usiseme? Kwa nini usiwaambie? Musa alikuwa mtiifu, mtumishi wa Mungu, anajinyenyekesha, anasikiza sauti ya Mungu. Kutoka hiyo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mungu akamwambia Musa, Bwana akanena na akamwambia Musa, ninataka yani wewe ukawe Mungu wa nani? Angalia na kufanya kuwa ukawe wewe kama nani? Mungu wa Farao. Maana yake alijua hiyo miungu haiwezi mbele za Mungu. Na Musa akatii, alikuwa anatii sana. Na alikuwa haendi bila uso wa Mungu. Lakini leo sisi tunaongozwa na mili tu, napeleka injili, napeleka injili, bado hujaenda kusema na Mungu. Unaenda huko unapigwa zoruba, unapigwa ulevi, unapigwa uasherati, unatoka na wanawake 7, unatoka na wanaume. Wewe ni nani? Kwa nini tunashindwa kutii sauti ya Mungu? Miujiza tunafanya vizuri. Maandiko, Biblia ndo hii. Biblia haisemi uongo. Inawezekana ni mama mchungaji wanakudanganya. Hamna. Mungu Bwana alisema tujipambe. Mpendwa wangu, wamtumikia Yezebel, malkia wa pwani, malkia wa bahari. Yeye ameujenga mnara wake wa Babeli. Isaya sura ya 14 na mstari wa 3 wa 13. Na unasema, na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini atashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Biblia haisemi uongo. Endelea kujisemesha, nitaenda mbinguni na mawigi, nitaenda mbinguni na makeup, Taenda mbinguni na lipstick, taenda mbinguni na marosheni, taenda mbinguni na ua, taenda mbinguni natoa sadaka Freemason na ua, nitaenda mbinguni ninazini, nitaenda mbinguni nafanya uasherati, taenda mbinguni natukana, nitaenda mbinguni na mawazo machafu, taenda mbinguni na hasira, taenda mbinguni sina upendo na wenzangu. Sana saya hiyo kaishike. Pia Isaya sura ya 14 mstari wa 9. Sema kuzimu chini imetaharuki kwa ajili yako ili kukulaki pindi utakapokuja. Tumesubiriwa sasa. Tukawe kuni jehanamu, tukawe moto kwa jina la Yesu, tukateketee petroli. Na mwanadamu ana mafuta, mtu asikudanganye. Mwanadamu ana mafuta, tena yale mafuta yanawaka petroli, rudisha nyuma. Yaani kidole kimoja kinaweza kikawaka kama tanuru. Hiyo siku tutachochewa baba. Wewe, pu, mwingine anashuka, wa pili, wa tatu. Chagua. Tumishi unayesikia. Wewe endelea. Unaona kurundikana watu humo kanisani bila kuambia utakatifu. Kuambia utakatifu huwezi. Waangalia hayo masadaka yao wanayofanya uasherati. Waambie hata kama ukibaki na watu watano, lakini hiyo siku ya mwisho unasimama langoni, shujaa wa Israeli, Bwana Yesu anakuja, malaika wanashuka, wanakuletea vazi la utakatifu, wanakuletea kukuvalisha, wanakupa pongezi, tarumbeta zinapigwa zisizokuwa za kawaida, shangwe na vigeregere, malaika wanaimba na kusifu, wanakupungia mikono isiyokuwa ya kawaida, lango linafunguliwa hilo, ngazi nazo zitakuwa ni mawingu. Tunakwenda mbinguni, tunafurahi kwamba tumehesabiwa haki. Mti uliozaa matunda utahesabiwa haki katika utumishi wako. Babu ulihubiri kweli, japokuwa hawakukusikia. Mama ulihubiri kweli, uliopata ni hao hapa. Umeshinda mauti, umeshinda huko tena. Utaiona kuzimu, utaonyeshwa kwamba watumishi ambao hawahubiri kweli hapa watafika tu. Hapo ni mtakuja. Chagua, utakwenda au la. Kama hutakwenda basi nakwambia kifo kipo tu, na kufa tutakufa. Wewe chunguza njia zako. Mungu wa mbinguni akubariki. Share huu ujumbe, sambaza kwa kila mmoja, hata kama ni adui yako, mwambie ujumbe huu na ukuingie katika masikio yako. Mwenye sikio na sikie neno hili, nimeambiwa na Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana, shuka kwa Roho Mtakatifu, tuongoze, tupiganie mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, magonjwa, kansa, kisukari, pressure, toka mapepo kwa jina la Yesu, toka majini kwa jina la Yesu. Tunaangusha ngome za ufalme wa giza, kila nguvu za giza, mipango ya ibilisi haina nafasi juu ya YouTube, haina uwezo kwa watu wa Mungu. Achia ndoa zao, achia watoto wao, achia biashara zao, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.